Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wameweza kufanikiwa kuitwa katika timu za taifa, ambapo kwa sasa tunazishuhudia ligi zote zimeweza kusimama hapa barani Afrika. Hii ni kutokana na kupisha michuano mikubwa inayotambulika na kalenda ya CAF, hapa tukienda kuongelea AFCON, ambapo tunashuhudia timu za taifa zitakwenda kucheza mechi za AFCON. Kwa upande wa Tanzania, tarehe 7 Septemba 2023 tutakwenda kutupa karata yetu nyingine dhidi ya Algeria tukiwa katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo tunaona kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ni klabu ambayo inawaunganisha wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu za taifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu bora kwa sasa barani Afrika na klabu ambayo inafanya vizuri, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina wachezaji wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani? Tukienda kuanzia wachezaji ambao wamebahatika kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni wachezaji 7, na klabu ya Yanga ndiyo klabu ambayo imeongoza kwa kuingiza wachezaji wengi katika timu ya taifa ya Tanzania, na wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni golikipa Metacha Mnata. Mchezaji wa pili ni Dickson Job. Mchezaji wa tatu ni Ibrahimu Abdullah Bacca. Mchezaji wa nne ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezaji wa tano ni Mudathir Yahya Abbas. Mchezaji wa sita ni Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu, na mchezaji wa saba ni Clement Mzize. Hao ndio wachezaji 7 wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wanatoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika wale wachezaji 25 ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Yanga wanao, tunaona Yanga wana wachezaji 12 wa kigeni, lakini Yanga Sports Club wamefanikiwa kutoa wachezaji wanne ambao wameweza kubahatika kuitwa katika timu zao za taifa. Kwa hiyo inaonyesha Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ilisajili wachezaji wazuri ambao wanaitwa katika timu zao za taifa. Mchezaji wa kwanza wa kimataifa ni Gift Fred. Gift Fred ni beki kutokea katika nchi ya Uganda, na beki huyu ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Lakini bila kumsahau Khalid Aucho the Tank, mchezaji ambaye kwa upande mwingine anacheza vizuri katika eneo la kiungo mkabaji, basi huyu pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Ikumbuke Uganda wapo kundi moja na Tanzania sambamba na Algeria na Niger katika kufuzu michuano ya AFCON. Kwa hiyo tunaona Uganda wao watakwenda kukutana na Niger, huku Tanzania tukicheza dhidi ya Algeria. Kwa hiyo Gift Fred na Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Lakini Stephane Aziz Ki, ufunguo, mchezaji ambaye kwa sasa ni bora na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, basi ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso. Na mchezaji wa mwisho wa nne wa kigeni ambaye ameweza kuitwa katika taifa lake ni golikipa Djigui Diarra, the screen protector. Golikipa huyu ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 11 wa Yanga ambao wameweza kuitwa katika mataifa yao. Shuka eneo la comment ka comment kwa upande wa wachezaji wao mara baada ya kuitwa timu zao za taifa. Kama mwanafamilia wa Yanga umepokea vipi taarifa hizi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi.
Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.